Makofi mengi. Nakushukuru sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mkurugenzi, DMO, magari haya yatunzeni. Sio baada ya siku mbili tatu magari yanaleta shida. Wenzenu hata kwenye mgao wengine hawajapata. Yaani sisi hapa tungekuwa tunagawiwa kiwilaya, magari yangekuwa wapi? Mlele. Sio huku. Hata hiyo hospitali tumshukuru sana Mheshimiwa Rais aliyepita na rais mwenzake huyu wa sasa walitufikiria huku. Lakini sisi wilaya hizi zinapojengewa hospitali, sisi tungekuwa ni sehemu ya wilaya tu kwamba tukatibiwe wapi? Kule. Mambo ya afya haya ni muhimu sana, na katika kukuza uchumi wa nchi, kama afya inalegalega hamwezi kufanya kazi. Kwa hiyo lazima tuimarishe haya maeneo. Tunaendelea kuimarisha hivi vituo vyetu vya afya, tunaendelea kuimarisha hospitali yetu, na mimi niwaambie hospitali hii inakwenda kupata vitu vikubwa kabisa. Badala ya kwenda Namanyere, wao Namanyere ndio watakuja hapa. Lazima tupambane. Tumetembea mno kwa miguu, kwa machela Namanyere. Lazima Namanyere wajue kwamba na sisi tumeamka. Lazima tulete maendeleo.
Sisi tunakushukuru sana. Tunajua una ratiba ngumu sana, lakini ulipopata taarifa ya uwepo wa magari haya katika eneo hili ukasema hapana, nakuja kuyakabidhi mwenyewe, kwa sababu ni wewe mwenyewe ulihakikisha unayafuatilia na yote mawili yapatikane kwa wakati mmoja ili yaweze kutoa huduma vizuri. Nichukue fursa hii vile vile kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake za kuhakikisha kwamba huduma za afya katika maeneo yote ya nchi hii na hasa katika maeneo ya Mpimbwe yanakwenda vizuri.